Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na hajashindwa kufanya majukumu yake, na mengine amenipa heshima ya kimya kimya kwenda na kurudi na kufanya mambo, kwa sababu mambo ya diplomasia sio yote mnayoyafanya hadharani. Nisingependa kusema, lakini napenda niseme, Rais Magufuli alinituma Brussels mara mbili nikiwa waziri wa katiba na sheria kwenda kuanza kuweka hali sawa na Umoja wa Ulaya twice, na amenituma special envoy Kenya kwa Kenyatta, na nilipofika sikutegemea Kenyatta angenipa heshima ya kulihutubia taifa la Kenya. Amenituma kama special envoy kwenda Marekani kupeleka barua kwa Trump, na nataka niwaambie leo, baada ya Rais Trump kupokea barua ya Rais Magufuli, ameamua kuiongezea Tanzania mkataba wa AGOA kwa mwaka 2020 bila mashaka. Lakini katika diplomasia husemi kila kitu hadharani. Nimelazimika kuyasema haya ili tu watu wajue kazi inafanyika na kazi inasonga mbele. Na hiki sio kipindi cha kunyosheana vidole. Kuhusu swala la COVID, nalo pia niseme, sikutaka kusema. Wiki hii nimekuwa na mkutano wa video conference na mabalozi wa nchi za Nordic, balozi wa Sweden, balozi wa Norway, balozi wa Denmark na balozi wa Finland. Na katika mazungumzo hayo, Finland imeamua kutuongezea dola milioni 20 kwa bajeti ya elimu. Sweden imeamua kutupa dola milioni 10 kwenda TASAF kusaidia watu wenye kipato chini wakati wa COVID. Sasa hatuwezi kuwa kila siku tunayasema hayo, lakini nimelazimika kuyasema ili wale wanao, unajua uwazi una mipaka. Uwazi una mipaka. Mtu ambaye hana mipaka huyo si binadamu. Na hata wanyama wanaoishi na binadamu kama paka na mbwa wana mipaka, wana usiri. Nani amewahi kuona paka anajisaidia? Kila jambo lina mipaka yake, lina staha yake. Na hata akizidiwa atajificha, atakwenda chini ya meza. Sasa huyo ni paka, je binadamu? Kwa hiyo yako mambo ambayo si vizuri yakasemwa hadharani yote, lakini nimetoa mifano hii michache ili watu tuelewe mambo yanavyokwenda. Ndugu zangu, moja nalo pia niliseme, tunamshukuru sana Rais wa Madagascar Andry Rajoelina na waziri wa mambo ya nje. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Madagascar tunafahamiana, alikuwa Professor Geneva wa International Law, na alinipigia simu mapema kabisa kwamba tuna shughuli tunafanya na taasisi hii yetu tulionayo, miongoni mwa watu waliochangia ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na baadaye akaniandikia barua kwamba rais wangu amenituma umwambie rais wako tuna hii dawa ya miti shamba, miti dawa tumeitengeneza kwa lengo la kusaidia kutoa the African solution to global problem. Njoni mchukue muione. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nilimwarifu Mheshimiwa Rais, tumepewa donation hii, wanataka tukaichukue. Akasema basi sawa. Na yeye akampigia Rais wa Madagascar, wakawa na maongezi ya simu muda mrefu siku ya Jumatano usiku huo akaniambia, bwana, Ijumaa Madagascar kachukua ule mzigo. Hivyo kweli Mheshimiwa Ali Saleh, mwanafunzi wangu mpendwa, waziri mwenzako amekuandikia barua ya salamu za rais wake, njoo uchukue mzigo. Wewe umwambie hilo ni jambo dogo sana, mimi ni waziri, sijawahi kuwa na kiburi hicho na sitakuwa nacho. Na ndivyo nilikwenda, na nilimshukuru sana rais, akasema usiende peke yako, nenda na wataalamu. Nilikwenda na wataalamu wafuatao.
Chief Medical Officer, mganga mkuu wa serikali, Profesa Abeli Makubi, MD Dar es Salaam, Master of Science Medicine Norway, PhD Medicine Sweden, MPH Harvard. Nikaenda na mwanafunzi wangu mwingine Profesa Yunus Daud Mgaya, mkurugenzi mkuu wa NIMR. Tukaenda na Dr. Fidelis Mafumiko, mkemia mkuu wa serikali, ambaye yeye mwenyewe katika masters yake chuo cha Dar es Salaam aliweza kutoa kidonge cha kutibu malaria kutoka kwenye miti shamba. Tukaenda na Dr. Paul Muhame ambaye yeye mwaka 2003 alifanya kazi katika taasisi hiyo ya Madagascar ambao ndio wametengeneza hii dawa ya ambayo tumepewa. Na tumepewa dawa ya aina mbili, Mheshimiwa Naibu Spika. Moja ya kutibu, nyingine ya kuprevent, ya kukinga. Ziko maabara zinafanywa utafiti, na niseme tulijua wabaya wetu wanatusubiri hapo. Tumefuata WHO regulations, dawa zinafanyiwa uchunguzi. Mimi nilipata heshima ya kuonja kwa sababu mwenzangu aliniambia tuonje, na ndio maana kama mliona tulionja kama Wahehe. Yeye aliweka na mimi niliweka, na mimi kidiplomasia nikagonga. Na ndio maana ile katuni ambayo nimeshuka kwenye ndege na gonga wenzangu wote na maboksi, nimeitengeneza kubwa ili niitundike ukutani. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu, nimegonga na nimegonga ya kinga. Na nyote kama mnavyofahamu, niliambiwa mimi nimerudi kutoka Ufaransa na kikohozi cha kama mtu aliyevuta ugoro. Kwa hiyo maradhi haya yamenipata, maradhi haya hatupendi, walioyapata tuwaombee Mwenyezi Mungu awape afya. Na mimi nasema sisi watu wa imani, jambo lolote linalotokea wakati wa Ijumaa Kuu na Pasaka na mfungo wa Ramadhani, mwisho wake huwa Mungu anafanya miujiza. Wasioamini wasiamini, wanaoamini, jambo lolote Ijumaa Kuu, Pasaka, halafu inaunganika na Ramadhani, subirini miujiza ya Mungu. Lakini nchi hii, rais na sisi wote tumechukua tahadhari zote. Mimi tu nimevua hii barakoa ili kidogo nisikike, lakini barakoa mnaziona, na niwapongeze wa Tanzania kwa ubunifu mkubwa. Tumekuwa na barakoa za kila aina, za kanga, za vitenge, nini zaidi. Watu wananawa, wananawa. Na mimi niseme kama mzaha tu, nilikwenda kanisa kuu hapa, na hapa mji wetu wa Dodoma huu na eneo letu hili, sisi tumeishi kwa amani sana. Sasa mmoja akasema, bwana, unajua sasa wote tumekuwa Waislamu. Nikamwambia vipi? Wenzetu ndio walikuwa wakienda kwenye ibada wananawa, sasa sisi wote lazima tunawe. Na mimi naona utaratibu huo ni mzuri, kama Watanzania wote sasa, Wakristo na Waislamu wananawa kabla ya kuingia kwenye nyumba ya ibada. Kila jambo linakuwa na jambo lake. Na mimi naamini baada ya hii corona tutakuwa tumejenga utamaduni wa kuzoea kufanya nini? Kunawa. Sasa swala la Mheshimiwa Rais kuzungumzia kwamba nyumba za ibada zibaki wazi, nataka niwaambie Tanzania is a secular state. Tanzania haina dini. Hivyo kweli mnategemea rais wa nchi atoe amri ya kufunga nyumba za ibada? Sisi ni secular state. Lakini wote tunafahamu kuna maaskofu wameamua kufunga makanisa kwenye kwani serikali imekwenda kuambia fungueni. Sio wamefunga makanisa, sitaki kusema kuna waliofunga misikiti, nani amewalazimisha wafungue? Lakini ni muhali. Na Rais Magufuli angesema afunge misikiti na makanisa, hao hao wanaosema leo wanasema naona amemaliza huku, sasa amehamia na huko. Swala la dini ni la imani. Na wenzetu, mimi sisemi bila uoga, Ulaya makanisa huna haja ya kuyafunga, yalishajifunga, yamekuwa museum. Sasa huko tusiende, maana sasa niko foreign minister, niko foreign minister, nisikosee zaidi. Lakini kila watu wanafanya wanaoyafanya. Kwa mimi nataka niseme Mheshimiwa Naibu Spika, nimalize kwa kusema tunatekeleza diplomacy, na kama alivyosema diplomacy is an art. Diplomacy is an art, na art hiyo inategemea mazingira. Kwa hiyo maswali maoni mengine yote tumeyapokea na naahidi tutayajibu kwa maandishi.
Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, unajua nimechanganyikiwa na mambo mengi sana mpaka nashindwa kujua. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kwa heshima kubwa bunge lako tukufu ndio hii au? Jumbo lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki fungu 34 kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asanteni sana, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.